Na mnayo shughuli katika mabohari ya Shimanzi kaunti ya Mombasa zimekwama kwa wiki mbili sasa baada ya mahamali zaidi ya 6,000 kususia kazi. Mahamali hao wanadai hatua ya waajiri wao kupunguza pesa za kubeba kila gunia la kilo 50 kutoka shilingi 10 na 7.5 na lile la kilo 90 kutoka shilingi 20 hadi shilingi 15. Maafisa wa polisi walilazimika kushika doria ili kutuliza hali katika mabohari hayo. Francis Mtalaki anaarifu kutoka Mombasa.
Mahamali wa kubebea mizigo wamesusia kazi eneo la Shimanzi, kaunti ya Mombasa, wakilalamikia malipo duni mbali na madai ya kunyanyaswa na waajiri wao.
Bei ilipandishwa na tajiri, ikawa gunia ndogo ni shilingi 10, gunia kubwa ni 20. Lakini maisha hii imepanda. Na vile maisha imepanda, hata ukienda dukani huwezi pata mchele wa shilingi 10. Umeelewa? Hata sukari ya shilingi 10 huwezi pata. Maisha imepanda, maisha iko juu.
Tunanyanyaswa sana na hawa matajiri. Hata si matajiri, ni mabroka wameingilia hii kazi yetu ya magunia. Sasa kama ukiingia kwenye hii kazi yenye godown, kuna hata pesa sisi wenyewe mahamali hatuitishi. Kuna muda unapeleka gunia kule juu kwenye godown high stake ambayo hatulipwi. Kuna distance unaweza peleka gunia karibu kilomita 1 ambayo haulipwi. Kuna mali tena unaweza letewa mali tofauti kama mchele tofauti, kama useme biriani na ingine ni parboiled. Ukaifunika, kuichimbua tena bosi amepata oda, ukaitoa upakie, hawalipi. Yaani kiufupi huku Mombasa si tunanyanyaswa.
Sasa pia na kwa magoda huku umeacha mabroka wamejaa, wanatudhulumu, wanatulipa pesa ambayo hakuna. Gunia moja ya biriani ni 2400 inaenda mpaka 2600. Unapata mtu anakulipa shilingi 7, kitu ambayo uchumi ya Kenya hii sasa hakuna kabisa. Umeona hii? Kulipa nyumba kwa vijana hakuna. Maisha vijana wanahangaika hapa. Hata mwenyewe nahangaika. Nina watoto ambao ninawalea. Saa hizi mambo ya SHA maana ni pesa shuleni, mambo ya junior secondary hizo ni pesa, hatuna pesa.
Zaidi ya mahamali 6,000 wanalalamikia ada duni kwa kila gunia la kilo 50 na 90 na kushikilia kwamba kamwe hawatarudi kazini iwapo matakwa yao hayatasikizwa.
Hiyo ndio bei, shilingi 10, 20 kila 50, 10 ndogo, kubwa ni 20. Hiyo ndio bei, na kuna siku bei itarudi chini. Mwenye amekuja wewe unataka bei ya kwa shilingi 7 hiyo akuja bebe.
Sasa saa hii tunalazimishwa na shilingi 7 na sumni kwamba tufanye na hiyo kazi. Hatuwezi kufanya kazi kama hiyo na hiyo shilingi 7 na sumni. Hata wewe mwenyewe ukienda kununua mchele dukani, mchele inaanza 120 kuendelea. Sasa leo hii tuambie tubebe mchele na shilingi 7 na sumni, itawezekana kweli?
Nauliza, tangu lini mshahara ukapanda na ukashuka? Hiyo haitawezekana, manake hii kazi ni ngumu sana, na wengine wetu hapa hivi hatuna hata vyama, hatuna hata NSSF, hatuna hata NSF, nini NHIF, hatuna chochote.
Nini itoke kwa juu turudi chini, na maisha yanaendelea juu. Sisi vipi irudishwe chini? Na hali ni ile ile, maisha ni magumu vile vile.
Maafisa wa polisi walilazimika kuingilia kati kuzima vurumai, hali iliyopelekea shughuli za kupakua na kupakia mizigo kutoka bandarini kukwama kwenye mabohari. Kwa wiki mbili sasa kumekuwepo na hali ya atiati katika eneo hili.
Hata sasa hivi sisi wote tumewindana. Ukufungua pale hivi vijana kuja kupiga sisi. Kufungua pale vijana fika sisi, ndio bwana watu tumekaa hivi. Kazi imesimama.
Hakuna kurudi nyuma. Hakuna kurudi nyuma. Gunia irudi shilingi 10 na ile 20 ndio wafanye kazi.
Sasa saa hii tumeletewa maskari wale watunyanyasa haki yetu. Kwa sababu sisi ndio tunabeba, hakuna askari anabeba gunia, ni sisi ndio tunabeba magunia. Alafu hao kuna watu mabrokers wamewekwa wanakula hongo. Wanatulazimisha mabrokers tufanye vile wanataka hao, na ni kitu ambacho hatutaki.
Na naomba kama serikali inatusikiza kule juu, ije itujengee bei pia si tusikie raha. Juu hii kazi hata si ya, ni ya msimu tu, huo inakuja miezi miwili, miezi mingine inapotea. Sasa hata ukipata pesa kidogo kwa muda mfupi, huo ujipangi kweli.
Kwa sasa wanaitaka serikali kuingilia kati ili kuhakikisha sheria za leba zinafuatwa ili kuwezesha malipo mapya yaliyoafikiwa kupitia mkataba badala ya mawakala au ajenti wanaodai wanawanyanyasa. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Shimanzi, Kaunti ya Mombasa.